Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, mtu wangu, zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Mnyama unazungumzia bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia akiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika mambo hayakuwa vizuri msimu huu ukiweza kushuhudia akiweza kuondolewa hatua za awali kabisa. Sasa mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, ambako uliweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kupata ushindi wa bao 1-0 na kuweza kusonga mbele kwenye kombe hilo. Sasa mchezo ambao ulikuwa ukiweza kufuata ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya 9. Kumbuka mnyama Simba anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama zake 18, na leo hii alikuwa anaingia uwanjani kucheza dhidi ya Kagera Sugar, na yuko pale na Kagera akiweza kusubiri kuweza kucheza mchezo huo, na alikuwa tayari ameshaweza kuwasili, japokuwa watu ambao wanaweza kusema kwamba walikuwa wanataka kwenda kucheza mchezo huo, kati ya wachezaji wote, yani wachezaji robo tatu tu ambao unaambiwa kwamba hawatoweza kucheza katika mchezo huo. Sasa wekundu wa Msimbazi, kadri muda ulivyokuwa ukiweza kuendelea, ugonjwa huo ulikuwa ukiendelea kuweza kuwaathiri wachezaji wengine. Hapa nazungumzia wameweza kupata homa pamoja na mafua, kitendo ambacho kinawafanya wachezaji wengine waweze kukosa mchezo huo, huku wakielekea kwenye mchezo huo Kagera Sugar na wenyewe wakawa wanatamani kuweza kucheza ili waweze kupata angalau alama tatu kupata kutoka kwa mnyama Simba, lakini unaambiwa wekundu wa Msimbazi wakaweza kuandika barua kuelekea kule upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa TFF kuomba mechi hiyo iahirishwe kwa sababu takriban wachezaji robo tatu ya wachezaji wa Simba wana mafua pamoja na homa, kitendo ambacho kinafanya waweze kukosa mchezo huo. Kwa hiyo TFF wakaweza kulipokea kwa mikono miwili na kuweza kuiahirisha mechi hiyo na kuweza kuisogeza mbele baada ya wachezaji hao kuweza kupata iko ambacho wanacho. Nafikiri hata kama ukisikia sauti yangu pia ina mafua pamoja na homa zinanikabilia hivi kama unavyoweza kusikia. Kwa hiyo yote haya ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young African, ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar umeweza kuahirishwa. Kumbuka wenyewe wana mchezo tarehe 19, hapa nazungumzia mchezo wa kesho ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo akaweza kufunguka kile ambacho alichokiona, na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba anajua kwamba hizo ni propaganda ambazo Makolo wametengeneza baada ya kuweza kuona kikosi chao kiko vyema. Mnakumbuka wakati tunaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo waliweza kuzua sakata la GSM kuweza kususa kuweza kucheza mchezo na sisi. Kwa hiyo hiki ambacho kinachoenda sasa hivi kutokea ni yale ambayo walikuwa wakiweza kuyataka. Wakiona timu lao limekuwa bovu, wanatafuta visingizio ili wasiweze kucheza mchezo huo, ili waweze kujipanga vizuri, kwa sababu wanajua shughuli ya Kagera Sugar, na ndio maana wameweza kusingizia, kwani wengine sisi hatuna, mbona tunaelekea kucheza mchezo wetu dhidi ya maafande kule Tanzania Prison. Ni mchezo mgumu, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha tunaendelea kuweza kukaa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na hisi Makolo wamekimbia mechi hiyo. Unaona bana, hiki ndio alichokisema Bwana Haji Manara baada ya kuweza kusikia mchezo huo umeweza kuahirishwa. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani ni kweli alichokisema Haji Manara kweli Simba wamekimbia mechi dhidi ya Kagera Sugar?